What's poppin', ladies and gentlemen, wanakuambia kwamba nyota njema inaonekanaga early in the morning. Haya sio ya kwangu bana, ni maneno ya wahenga ambapo wamethibitisha hilo kwa kile ambacho pia akinazidi kuhappen katika mziki wetu huu hapa hivi wa Bongo Flava. Nikurudishe nyuma kidogo, siku mbili tatu hapo nyuma tuliweza kuona li harusi fulani, lindoa fulani ambalo ni lindoa la taifa ambapo kilipigwa kitu cha harusi hapa Tanzania, alafu replay ikafanyika kule nchini Nigeria. Ma celebrity kama wote, wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flavors kama wote kama waliweza kutisha na kutrend sana kule. Lakini pia all in all tuliweza kuona moja kati ya msanii ambaye pia alikuwa akimsindikiza bwana Juma Jux alikuwa ni Diamond Platnumz. Walivyofika kule bwana, waliweza ku break the internet na kila kona kama zilikuwa zinaongeleka story za ndoa, harusi pamoja na story nzima ya mziki wetu wa Bongo Flava. Na kuna wengine ambao walienda mbele zaidi na kuweza kumuongelea Diamond ya kwamba ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa na maendeleo makubwa, ambapo pia anaweza kuwakalisha watu kama kina Davido, watu kama kina Burna Boy, akina Wizkid and wherever. Sasa hiyo kitu bwana ilikuwa ni kitu fulani ambayo kiukweli ilizua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kabla tujamaliza swala la ndoa na kabla Juma Jux hajamaliza ile harufu harufu ya honeymoon, aliko jambo jingine tena ambalo pia alimekuja kwa ajili ya kutuheshimisha zaidi na kupeleka mziki wetu duniani, yani kupeleka mziki wetu kwa global zaidi. Kuna kingine ambacho pia kimeweza kutokea. Sasa mwanamuziki Juma Jux kutoka hapa nchini Tanzania, au bwana harusi kwa sasa ambaye pia tunamtambua kila mahali, bwana harusi wa taifa, ameweza kushinda tuzo zinazokwenda kwa jina la The Heads Awards ambazo zilifanyika kule nchini Nigeria. Sasa Jux bwana ni mmoja kati ya msanii ambaye pia alikuwa nominees katika tuzo hizo, lakini vile vile pia akaweza kuchukua tuzo. Lakini mmoja kati ya wasanii ambao pia alikuwa amesimamishwa nao kwa ajili ya kuweza kupambana nao mpaka kuweza kuchukua tuzo alikuwa ni Diamond Platnumz himself, lakini pia Bain, yuko Bruce Melodie pamoja na Azawi. Ukiangalia ni wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri sana na wasanii ambao kiukweli wako na logo kubwa sana ya kupeperusha mziki wa Bongo Flava. Lakini pia Jux kama ameweza kusimama pale kati hivi na kuweza kuchukua tuzo kubwa kama hii hapa hivi. Mimi nikiona story kama hii hapa hivi, kwa upande mwingine kama inanivutia hivi alafu inanibless kuona tu kwamba mziki wa Bongo Flava kama unazidi kukua hivi. So kipindi cha nyuma ambacho tunamwangalia msanii mmoja tu ndo anaweza kufanya kila kitu, msanii mmoja ndo anaenda international, msanii mmoja ndo anafanya vitu vingi. Lakini sasa hivi bwana tunaona pia wasanii juhudi zao binafsi, ubunifu na issue nyingine kama hizo zimekuwa zikileta heshima kubwa sana pia katika mziki huu hapa hivi kwa Bongo Flava. Mimi niseme tu kwamba congratulations sana kwa Jux, congratulations sana kwa mziki wa Bongo Flava. Lakini nikwambie tu kwamba kwa wewe ambaye hujasubscribe, afanye hivyo hivi sasa. Hapo chini ya video hii maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, yatakupa kengele, ibonyeze, then wote utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari. One more can I say, mimi ni African Ruben, Kenny the Conscious. Pia endelea kuenjoy nami. Niseme tu kwamba sina mengi, amani nyingi sana kwako. I'm signing out here. Bye.